Sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Mambo yataharibika na hata hiki kikao hakitofanyika.
Nakwambia twende ndugu yangu.
Sasa nyie watoto
Twende bwana, twende.
Inshallah tufanze dua ili Mwenyezi Mungu atilie pesa inshallah.
Mnakwazana, mnasikia mpaka mbali, mnashikana mashati mtu na kaka yake kweli?
Tulianza barua ili kumweka shetani mbali.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Maraba, maraba bwana. Maraba.
Simu yako ingawa bado nilikuwa nataka kutoka ila bado niko ofisini. Kuna shida gani bosi?
Bado uko ofisini?
Ya, bado niko ofisini.
Basi nitakuja ofisini hapo. Muda sio mrefu nitakuja. Kuna jambo naliweka sawa hapa, nitakuja mara moja.
Kwa heshima yako bosi wangu. Ngoja nikusubiri. Hata ukichelewa namna gani utanikuta nakungojea.
Sawa, mimi sasa hivi tu nitakuja. Nina jambo hapa nalifanya na nikimalisha tu utaniona mzee wangu.
Sawa, hakuna tatizo. Mimi nakungojea.
Haya, asante sana. Sawa. Haya, asante.
Kaka, nadhani sasa watu wote wametulia na tunakusikiliza. Binafsi nataka uzungumze yale yote ambayo yapo kwenye nafsi yako, nataka kuyazungumza leo na watoto wako wote wapo hapo, mimi mdogo wako nipo. Naomba kaka, zungumza kila kitu ambacho utakuongea leo.
Sawa sawa. Nasikia.
Ndio.
Mimi nilitaka kuongea mambo mawili. Baba yenu mlogo naye ameongeza la tatu. Sasa tutaongea hili
Ili la baba mdogo.
La baba yenu mlogo. Hili la kwanza hili naliahirisha, nitaliongea baadaye kidogo.
Imekuwaje tena? Kwa nini uahirishe? Sababu nini?
Hili nitaliongea.
Kwa sababu sisi, mimi nipo, wanao wapo. Kama mambo yataka kama matatu mane, ni bora uyazungumze yote tuyasikilize. Kama kuna la kuchangia mada, la maamuzi, tuwe pamoja kaka yangu. Sasa unasema ingia unaahirisha, imekuwaje tena?
Hili sitaliongea. Nasikia bwana?
Sawa.
Kwa leo hili sitalisema. Baba yenu mdogo ameniletea salamu ya mwaliko kutoka kwa shaiba wangu Sheikh Harun Mwashitete kwamba anaozesha binti yake. Kwa hiyo huyu bwana amepewa mwaliko, ameambiwa huyu shehe ananialika, na kwa vile ambavyo mimi ninavyoishi vizuri na Sheikh Haruna Kwa kweli sina ushujaa wa kutokuhudhuria, lazima niende. Na shughuli hii imesakarabia. Kwa hiyo nitaenda, nitakaporudi tutafanya utaratibu kama huu, ndio tutaliongea hilo ninalolieleza sasa na mengine atakaye paswa kuongea.
Kwa maana hiyo una safari ya Tanga na umeipanga itakuwa lini?
Kesho
Kesho. Kesho.
tena nasikia nitaenda na mama yenu,
Sawa sawa.
Nitaenda na mama yenu kwa sababu shughuli yenyewe kesho kutwa. Sawa? Kwa hiyo nitaenda, tukirudi basi
Baba, mi niseme tu kwamba uko sawa.
na
Uko sawa. Kama hivyo unavyosema huyo jamaa au shekhe mmeshibana.
kabisa mimi siwezi kumwangusha yule, tumetoka mbali bwana, ndio maisha haya.
Nzuri ukienda ukihudhuria pale lazima atafarijika sana.
Ndio
Yaani atakuwa na furaha na imani ataona mambo bie.
tena sana kwamba kweli nanijali.
Ni kweli kabisa. Lakini sasa mimi nataka kujua hilo jambo jingine ni jambo gani baba?
Hili jambo jingine mimi mwaka huu nitakuwa na safari ya haji.
No.
Baba, hija kila mara za nini?
Nasemaje?
Umesha kwenda, ngoje kwanza. Umesha kwenda mara mbili. Mara ya kwanza umeenda kwa ajili yako, mara ya pili umeenda umempeleka mama. Unataka kwenda tena hija nyingine kwa ajili ya jambo gani kama sio kupoteza fedha? Sasa hivi unataka labda watu kuongeze majina tu. Wameshakuita hadi Mwinyi hija. Ya nini majina zaidi? Kwa nini hii fedha usiichukue ukawekeza sehemu tukaendelea kupata faida? Unakwenda kupoteza fedha, unakwenda kutupa pesa kwa ajili ya mahija yasiyokuwa na sababu.
Unajua wakati mwingine unatakiwa hilo unaloliongea uangalie ulimi wako kwanza bwana. Mimi sipotezi hela kwa kwenda hija, mimi sipotezi hela. Mimi natelekesha amri moja ya nguzo ya Kiislamu.
Baba mdogo,
Na mimi ndo sio kupoteza.
Kwenda hija kupoteza hela?
Na mimi nataka nikuulize, kwani mwaka huu hauendi?
Ziadi, Ziadi mwanangu, naomba unisikilize. Baba yako wala hapotezi fedha hata siku moja. Sawa eh? Mwenyezi Mungu kila mmoja amempangia riziki yake. Ukipata riziki ufanye matumizi yaliyopendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hayo hija. Kaka yangu uwezo wanao, Mungu amemjalia. Kwa nini asiende kuhiji? Mmesomeshwa vizuri, we mpaka professors kwa pesa ya kaka. Mungu alimruzuku. Tatizo liko wapi?
Mimi nakuunga mkono kwenye hilo.
mimi naongelea mantiki baba mdogo. Mimi naongelea mantiki ya hiyo hija. Anyway, hayo ni maamuzi yenu. Mimi nilikuwa naangalia ile mantiki tu, kwa sababu hiyo hela tungeweza tukaichukua hata tukampa baba mdogo akanani pale kwenye genge lake, unaona shughuli zake zinaonekana za maana, unaona tukainua hali yake ya maisha.
Kwa hiyo hija sio jambo la maana. Nilishapanga miaka mingi kwamba nitafanya hija 5. Unasikia bwana Logo?
Sawa.
5 ni mapanga siku nyingi kwamba hili ni lazima nilitekeleze.
Sawa.
Ile mara ya kwanza niliyoenda, sawa, ni kwa ajili yangu, kwa sababu nimeenda mara ngapi?
Ndio.
Mara mbili.
Mara mbili.
Ile ya kwanza kwa ajili yangu, hii ya pili nikaenda na mama yenu, sawa.
Sawa.
Sasa nilipoenda na mama yenu, ile ilikuwa ni mahiji kwa ajili ya babu yenu,
Kwa sahihi kabisa.
na hii ninayotaka kwenda nayo, nataka kwenda mwaka huu kwa ajili ya mama yangu. Baya alikuwa wapi hapo?
Mzee,
Hakuna baya. Hakuna baya.
Baya alikuwa wapi?
Hauna baba.
baba, nisikilize basi. Hivi tujiulize wote, mtu ameshakufa, alikuwepo hapa hapa duniani, alipata muda wa kuwepo duniani wa kumtumikia kama ana imani hiyo ya Mungu wake, sijui nini, alikuwepo hapa hapa, hajahiji, hajafanya lolote la maana. Leo wewe unajipa dhima ya kwenda sijui na kwenda kumhijia mtu, sijui kumhijia nani, aliyekufa kafa mzee. Tuangalie waliopo wanaishi vipi, ili tuandalie maisha yao ya kesho na kesho kutwa.
No.
Do.
No.
Tunaanza kuhangaika na watu waliokufa.
Do.
No.
Haya, mimi nawaacha, msije mkasema na nini dini zenu na ingilia na kosa nidhamu ya dini zenu, siheshimu.
Kaka, kaka.
Haya, endeleeni na dini zenu bana.
Kaka iko hivi, huyu ndugu yetu ana itikadi za kimagharibi. Anachokifanya baba hapa kiko sahihi kabisa kabisa. Ujue lazima ujue kuna duniani na kuna kesho akhera. Lazima ujue.
Huu uhai unaisumbua huu.
Jamani.
Lakini kaka ni mwanetu, utafanyaje sasa?
Uhai unaisumbua huu. Achara hii.
Ndio mwanetu, sababu umemsomesha, anakwambia yeye kasomesha na serikali, wewe kumsomesha si matatizo.
Na kweli sio kweli, achara hii.
Sasa wewe nani kusoma yeye serikali? Serikali leo ingeonekana huko. Eh? Leo anakudharau. Maana dharau hiyo anadharau mpaka mimi.
Shote hapa hata ndugu shaka na achara.
Na kila mtu ana udharau.
Ah, nashukuru bwana profesa. Siadi, angalia.
Ba mdogo. Kwanza ninachotaka nikwambie kwa nia njema. Nimeongea hili jambo kwa manufaa yako. Juzi ulikuja umeniomba mtaji, sitakupa. Nakwambia hivyo. Kama baba angekubali tungechukua hiyo hela tungekuinua pakubwa. Unakosa hiyo hekima ya kawaida kabisa kuona ndugu yako, haya unaona msifu mwenzio ana majumba ana nini, unaona nini? Huko sokoni pale unauzauza nini sijui vitu. Baada ya kuangalia hili ninaloliongea lifanyike uwekezaji ambao utakunusuru wewe. Anyway, endelea bana. Maana si wengine tukisema mnaona oh, kwa sababu wewe una elimu. Ndio maana ya kuwa na elimu kwamba ujue kuchanganua vitu. Hizi dini mmeletewa, acha hilo. Ndio maana umebakia kuwa maskini. Samahani babangu, lakini nakueleza ukweli.
Nashukuru. Mwenyezi Mungu atanipa.
Ndio hayo hayo. Unaona sasa hataki kufanya kazi, najaribu kutetea apate hii hela ili mfae kwa ajili ya uwekezaji. Anasema Mwenyezi Mungu atampa. Kaa hivyo hivyo tuone kama Mungu atakupa. Kwani hakukuona toka huko mdogo? Haya, kwa sababu maamuzi ni ya kwako na uliamua ni wewe, nisije nikaonekana hapa naingilia dini za watu au imani za watu. Niko naongelea mantiki ya safari yenyewe, sioni. Yaani sitabadilika.
Sasa si kama
Yeye alikuwa wapi? Yaani yeye kwa nini asifanye hayo mema? Yaani kama yeye alijua kabla sijafa natakiwa nifanye mambo mema, ili mema ni haya tunayotakiwa kuyafanya sasa hivi sisi tulio hai. Nawaambia mimi atakuja kufa mtu hapa, sidhanie mimi aliyeniacha huku nitamwendea hija, haitatokea.
Sasa kaka, dua lenyewe huitikii, utakuja kwenda hija kweli?
Hii ni achara.
Ndio mwanetu. Ndio mwanetu afanya mwanetu.
Hii ni achara. Sasa jamani, nasemaje? Hilo linabaki hivyo hivyo. Mimi safari yangu ipo. Sawa?
Sawa.
Ninaalisha kikao hiki. Sawa?
Sawa.
Wewe bwana. Utaendelea kuongea na wanao.
Mimi baba nina jambo langu nataka tuongee kidogo.
kwa nini chobingo?
Mambo mangapi mnanipinga pinga, mnajua ninachotaka kuongea na mzee?
Jambo gani? Jambo gani?
Baba twende tutaongea bana. Huwezi kutoa mzigo mbele hawa wapinzani wangu. Twende baba.
Sasa wewe unasemaga kwamba kila jambo liwe wazi. Si ndio wewe kwenye vikao?
Sio hili.
Sio hivi.
Naam.
Kama ambavyo tulivyozungumza kule kwenye simu, habari ya Ahmad na Ziad,
Ndio.
wale mabwana wamezidi kuhtalafiana na imefikia wakati mgumu zaidi, kwa sababu imefika wakati baada ya mazungumzo yale, yule Ahmad amenitumia message akinionyesha kwamba wamegombana na ndugu yake, kaka yake, mpaka wameshikana mashati.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hali imezidi kuwa mbaya zaidi.
Ndio.
Lakini katika vitu ambavyo binafsi vinanisikitisha ni kwamba Ahmad na Ziad ni ndugu, isitoshe na mke wangu pia ni ndugu. Kwa hivyo kadiri wanavyokuwa wanagombana, hawapendani, mke wangu inamdhoofisha sana nafsi yake.
Ndio.
Na kwa bahati wanaona kwamba familia yetu ni familia ya dini. Kwa hivyo nikuombe baba, chukue fursa hii kuweza kuwaita na kuwanasihi.
Ni fikra nzuri, na ndiyo maana yaqulu al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, almuslimu man salima almuslimun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa hakupendelea Waislamu wagombane gombane au ndugu wagombane gombane, basi akaita fitna ni halika, yani kinyozi. Nasema hii alhalika, huyo ni kinyozi. Maswahaba wakamuuliza, tahliku sha'ra ya Rasulullah, kinyozi huyu wa nywele, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala la, si kinyozi wa nywele, bal tahliku din, huyu kazi yake kuinyoa dini duniani. Kwa hiyo Alfitnatu naima man aiqadhaha qatalahu Allah, fitna ni kama kitu kilicholala, kwa hiyo mwenye kuiamsha Mwenyezi Mungu humlaani.
Mm. Naam.
Kwa hiyo Mungu anapenda sana umoja na mshikamano, hapendi watu wawe wanagombana gombana.
Naam.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuliachia hilo tukaona watu wetu wanagombana gombana tukaacha tu, hatuwezi kuacha wala hatuchoki, kama ambavyo Mwenyezi Mungu katika sura ya 15 aya ya mwisho kabisa anasema waabud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, umwabudu Mola wako mpaka yakini ikufike.
Sawa.
Yakini ni kifo.
Tayeb.
Kwa hiyo mwisho wa kufanya ibada ni kifo. Kwa hiyo hakuna ibada kubwa kama kupatanisha watu waliogombana.
Mashaallah.
Kwa hiyo sisi tutaendelea na ibada hiyo mpaka mwishoni mwa umri wetu.
Sawa.
Tumemwagiza Bwana mwenye hija atakuja na tutalimaliza hilo.
Vizuri. Basi mimi nikushukuru baba na nikusisitize kulifanya hilo na usichoke, kwa sababu hata taarifa tulionayo kwamba mzee mwenye hija alitaka kuwaita na kuzungumza nao, lakini inaonekana kama imemkatisha tamaa, ameliakhirisha lile jambo la kuwaita na kuweka pamoja.
Naam, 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 ndio, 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 ndio,
Kwa hivyo baba, naomba sana kwa hikma ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia,
ndio.
utumie fursa hii ili uweze kuwaongoza vizuri wakae sawa.
Hatuwezi kuchoka katika jambo la kheri kama hilo hapo.
Naam.
Na hoja. Sasa asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mara akhi.
So,
Asalamu. Bwana.
Naam.
Tumeachiana tunani hapa hapa.
Tupo.
Ndio sasa.
Naam.
Ndio bwana.
Basi ni vijana mngetupisha kidogo.
Ah, sawa.
Naam.
Ndio sasa.
Naam. Ilikuwa ni kupigia simu bwana.
Basi na mimi kusema ule ukweli,
Naam.
nilipopata ile taarifa yako,
Ndio.
mimi nilikuwa na safari, nilikuwa nataka kwenda, kuna bwana mmoja huyu hivi tuseme mpaka sasa ananisubiri, lakini nilivyopata tu ujumbe wako nikasema, ah, wewe bwana wewe huyu, nikamwambia bwana kwanza kama nimuache kwamba aendelee kunisubiri kwanza nije huku kukusikiliza shehe wangu. Ndio
Sawa sawa. Manake hatujajua kuhusu habari ya Ziadi na ndugu yake
ndio nani
Ahmed na Ziadi.
Ahmad, ndio
Hawa ni ugomvi ule ule tu au kuna jambo jingine?
kusema ukweli shehe,
Na
hayo yote uliyosikia hayo, unajua hawa tatizo lao kubwa, msingi wake mkuu ni ile tofauti ya mitazamo ya kiitikadi.
ndio,
Unanielewa shehe?
ndio,
Huyu mlogo huyu Ahmad alipoamua kuto kuendelea na elimu ya chuo kikuu
ndio.
ili ajikite shairi ajisamishe katika elimu ya dini.
Katika elimu ya dini
Sasa huyu mkubwa
anamwona anapoteza muda.
anapotesha mula,
Ndio,
na huyu mdogo naye kama binadamu anaona huyu bwana kwa nini ananiingilia maamuzi yangu?
ndio, ndio.
Mimi nimeamua nijikite katika mambo ya dini, huyu kwa nini ananishalau na kunifanya hilo ndio chimbuko kubwa au chanzo kikubwa cha wangu ya watoto hawa kuendelea na haya malumbano yao. Haya mengine yote haya wala
Kuna kiswa kimoja kifupi kwamba yuko bwana mmoja alikuwa profesa, kasomea mambo ya uchumi, na bwana mwingine yeye kazi yake ni nahodha wa jahazi hizi za uvuvi.
ndio sio, ndio ndio.
Basi yule akamwomba ampakize avuke ng'ambo, kama vile kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar.
Salamu
Basi akampakiza mle katika ile jahazi yake au mashua.
Ndio.
Basi wameenda sasa, kila mmoja anamdharau mwenzie.
Aya.
Yaani huyu profesa anamuona yule mwenye kuendesha ile jahazi hana maana yoyote, na huyu na yeye anamuona huyu hana maana yoyote.
Ana unaona binadamu tulivyo. Wakati kumbe ni mgawanyo wa majukumu, maisha yaende.
Na basi wameenda, walipofika katikati ya safari, profesa akamuuliza yule nahodha,
Naosha hiyo.
Mheshimiwa nahodha, katika maisha yako ushawahi kupanda ndege?
Naosha akajibu
Nahodha akasema toka kuzaliwa sijawahi kupanda ndege,
sijapata. Na pengine angeweza kusema wala sitemegei, si anafanya shughuli yake.
wala sitegemei na. Akamwambia basi una hasara 99% katika maisha yako kwa kutopanda ndege, umepata hasara 99%. Akanyongea yule mwendesha jahazi, yule nahodha akanyongea, lakini ikawa wanaenda kufika mbele, hali ikacharuka,
Mawimbi.
mawimbi makubwa kama milima, chombo kinaonekana kama kibiriti tu katika bahari.
Na bahari kisafuka tena.
Na akamuuliza mheshimiwa nahodha akamuuliza profesa, Mheshimiwa profesa, katika maisha yako uliwahi kujifunza kuogelea japo mara moja, japo siku moja?
Profesa. Kuna moja
Akamwambia hapana, mimi sijui kuogelea na wala sijajifunza.
Haya, kiko wapi?
Akamwambia basi una 100% ya kifo chako cha leo.
Mimi 99.
Kweli mawimbi yalipozidi ikapinduka ile, ikazama. Kwa hiyo profesa akafariki na mheshimiwa nahodha akawa yuko hai. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa amheshimu mwenzie.
Simu mwenzake ni kweli.
Ndio maana hata shekhe wetu Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi rahmatullahi alayhi aliwahi kutuhusia akasema, mdogo amheshimu mkubwa kwa sababu kaanza kufanya ibada miaka mingi, ana akaunti kubwa ya thawabu, na mkubwa amheshimu mdogo kwamba akaunti yake ya madhambi ni chache.
Mkubwa. Ana nafasi ya kuiweka vizuri hii na akawa salama zaidi.
Na basi kila mtu amheshimu mwenzie.
Basi shehe,
Usidharau kabisa kabisa mawazo ya mtu, na kama unataka kumfikishia neno zuri, basi mfikishie kwa busara.
mimi hili ulilolisema hili la kuwakutanisha, kama isingekuwa ni kikao, kwa sababu shehe, kesho mimi nasafiri.
Ndio,
Kama isingekuwa hii safari ya kwenda Tanga kesho, ningesema shehe, hiki kikao tukifanye safu safu, hata kesho hiyo hiyo kingefanyika.
ndio, ndio.
Lakini sasa mimi kesho na safari ya kwenda Tanga,
Basi hakuna tabu.
rafiki yangu shehe nani huyu shehe huyu Haruna Mwasitete
Ndio,
anatemegea kuozesha mwanaye,
ndio,
na vile nilivyoishi naye vizuri huyu bwana katika maisha yetu toka huko, mimi kukosekana naona haitakuwa vizuri
ndio, uzuri.
kabisa.
Basi we nenda,
Ndio bwana,
lakini maadamu nia ipo ya ili jambo kulimaliza, basi nia ile iendelee.
ndio bwana, ndio bwana. Na ninasemaje shehe, mimi kirudi sawa, hili ndio litakuwa jambo la kwanza kulifanya kabla mengine yote.
Na.
Sasa wanangu, kilichotokea leo na kiomba mkichukue kiwe kama funzo kwenu, kwa sababu watoto wa Kiislamu hawaishi hivyo. Umeelewa?
Baba, mimi niseme jambo moja tu.
Mnavyosema.
Mradi bwana mdogo ameshaniomba msamaha, mimi nimemsamehe. Huyu ni mdogo wangu.
Sawa.
Kimsingi amekwisha. Anyway, mimi naona niwage na niwaacheni kwa sababu Na majukumu mengine, lakini Mungu akijalia kesho asubuhi nitapita hapa kwa ajili ya kumwaga mzee kwenye hiyo safari yake.
Ndio. Sawa, lakini unajua Ziada ni mkubwa. Kama ni mkubwa, unataka ufanye jambo ambalo utakuwa mfano kwa wadogo zako.
Baba, kama nilivyotangulia kusema, hilo limekwisha na hakuna shaka. Mimi naelewa nini mnacho.
Sawa. Nashukuru kwa hilo.
Sasa wacha mimi niwaage na Rashid.
Na
Shemeji yako alitaka kuongea na wewe.
ndio.
Sasa hebu twende ukamsikilize.
Sawa. Mdogo, mimi nahisi huku nakoenda mpaka nikirudi sitakukuta.
Ndio.
Kwa hiyo nikuage.
Sawa, na mimi kweli utanikuta, sina muda mrefu nitaondoka hapa. Isipokuwa kama unanihitaji wewe njoo nyumbani.
Sawa sawa, hamna neno.
Sawa Rashid?
Sawa sawa. Kaka Ahmed, ona. Ngoja kwa shehe nikapiga mapocho pocho.
Ah, nakuja
Mapocho pocho.
Sawa.
Ahmed.
Nabeka.
Mimi ninajua malumbano yenu yote na kaka yako. Wala sina haja kusisitizia sana, sio, lakini najua kila kitu.
Mimi nimekuelewa na kinachotukwaza sisi ni itikadi zetu tu. Sasa kuna wakati damu inachemka hivi, unasema tunaweza tukafikia sehemu mbaya, lakini ni itikadi tu.
Asante sana Ahmed kwa kuelewa hilo. Kwa sababu nasema hivi Waswahili, siku zote mjinga mpe cheo. Mimi najua nyinyi mnakinzana kaka yako katika msimamo. Wewe una msimamo wake na yeye ana msimamo wake. Na hili jambo ushalijua. Kwa nini unaumiza kichwa? Kwa sababu kila mkipata shida mara hii mara hii, usiumize kichwa mwanangu. Mwache kama alivyo. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa. Wacha nijifunze kumvumilia.
Nashukuru sana.
Sawa baba.
Sasa mimi hapa sina muda. Mimi natoka naenda kwa mama yako.
Haya, ila basi nikutoe.
Pumzika kwanza.
Nikusindikize baba.
Pumzika baba.
Nikusindikize tu. Haya. Oh, alhamdulillah.
Kaka, mimi nakukubali sana sana sana, tena haswa kwenye hili jambo. Haiwezekani baba kila mwaka yeye anawaza kwenda hija hija hija. Ni upotevu wa pesa.
Ndio maana mimi nakupenda. Unatumia akili kama nilivyo kaka yako.
Sasa ndio
Nisikilize. Hili jambo siwezi kulikubali hata kidogo. Ni upotevu wa fedha.
mimi nakuelewa sana kaka yangu, ila tatizo hapa ni baba. Kuna wakati ujue anamsikiliza kweli kaka Ahmad.
Nisikilize.
Ndio
Hili jambo watalifanya nikiwa sipo. Nikiwepo siwezi kukubali ujinga. Nakwambia mimi.
huyu sasa ndio kaka Ziadi namjua. Kaka Ziadi huyo wa kiboko yao.
Wala wewe niachie mimi hapo.
Mzee wangu, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Habari?
Sawa, vipi hali bwana?
Naam, karibu karibu karibu.
Asante.
Wanasikiliza mawaidha hapa kidogo. Naam. Mbona umesawajika namna hiyo? Mtu kama umetoka msibani?
Mzee wangu bwana, mimi nimekuja hapa na ombi moja. Mimi nakuomba ongea na ule mzee Kingwendu, baba mwenye nyumba yangu, anivumilie.
Ndio ndio.
Anivumilie kwa kweli, panapo majaliwa ndani ya mwezi huu hapa tu kisha nitajitahidi mimi pesa yake nitampa.
Mwanangu, hali yenyewe kama hivi unavyoiona, hali mbaya. Wewe pesa utapata wapi?
Unajua ipo vipi? Mimi hapa kuna biashara nataka nianzishe. Sio muda mrefu, ndani ya kipindi hiki tu. Nitajitahidi mimi pesa yake ndio mwisho mimi nitampa. Weka zungumze naye kwa kweli.
Sasa wewe unasema utaka kufanya sijui biashara, sijui kuna kazi utaipata. Wewe utapata wapi hizo pesa na hali yenyewe kama hivi jamani? Sasa ngoja nikwambie. Mimi naomba utafute mtu mwingine ambaye atakudhamini. Mimi naomba utafute mdhamini mwingine. Mimi niendelee kuwa dalali tu wa kwako. Umeelewa? Eh?
Ila nakuomba tu wewe mwite tuzungumze naye.
Nitajaribu. Bwana Kingwendu.
Naam ya akhi.
Cha moyo wangu, sogea karibu yangu,
Salamu alaikum wangu. Mzima wewe? Sasa kuna habari kwamba wasia wa mzee wetu almarhum kuna mahali upo, na taarifa hizo sahihi anazo mzee Hafiz ambaye sahiba wa mzee.
nipo hoi
Naam. Sasa kwa bahati mbaya sana, baada ya siku ile alipotoka pale nyumbani amezozana na Profesa Ziadi, yeye alipofika nyumbani kwake ama sijui ni wapi alianguka, na hivyo hali yake ni mbaya, amelazwa hospitalini na taarifa tumepata leo.
nakupenda tena
Hivi naongea na wewe, tuko njiani kwenda kumwangalia, kumjulia hali, na kitakachojiri huko inshallah mimi nitakupigia simu kupa taarifa.
akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Basi inshallah, inshallah, inshallah. Haya.
Sasa mwanangu sikia, sikiliza kwa makini, nakupa wangu wasia, utie akilini.
Sasa
Mwanzo
Sasa na maana uende kumsalimia mama yako mdogo.
inabidi lazima niingie nikamsalimie, kwa sababu jue akijua nimekuja hapa, Ahmad kafika hapa nyumbani, alafu aje kumsalimia, kesi hiyo.
Kaisha mlangoni.
Lakini pia nina kesi yake, sijamletea habari ya sikukuu na nilimwahidi.
Tena nakwambia kitu Ahmad. Mimi mama yako kila siku ananikumbusha hilo jambo. Yaani nikasema la hasha, wala sikwambii. Mimi leo umekumbuka mwenyewe na umefika hapa.
Na wacha nikajibu hiyo kesi yangu.
Tuweze tukajibu hiyo kesi yako mwenyewe.
Wacha nikajibu.
Haya, sawa.
Bismillah.
Haya baba.
Ya yule mzee wa Arba Mayele.
Ni hatari. Yule ni mtu ni hatari.
Kaka, hivi unaona magoli yake? Hizi tiktaka zile. Kweli.
Sasa Bwana Kingwendu, hebu kaa chini basi tuongee.
Ili iweje? Sina muda kupoteza kwa sababu huyu bwana ameniahidi kabla jua halijazama atanipa pesa yangu. Haya, iko wapi?
Pesa hakuna.
He.
Naam.
Bwana Yasini.
Swaiba.
Swaiba, habari za siku ndugu yangu?
Salama za miaka tele. E bwana, upo mji huu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nipo baba. Nipo mji huu. Haya tena ilikuwaje ndugu yangu na wewe mbona unakuona uko hapa?
Bwana? Kwanza niseme za siku nzuri kidogo na mbaya kidogo.
Ndio. Ndio.
Nzuri kidogo kwa sababu Mwenyezi Mungu bado anaturuzuku pumzi.
Inshallah.
Tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Ndio maana yake.
Lakini mbaya kidogo, kijana wangu hana pesa.
Huyu kijana wako?
Ndugu wake Rajabu huyu.
Wewe masiara wewe. Sasa mbona hujasema?
mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena